Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kuposti bwana hapa video akiwa na NJ kwenye akaunti yake Instagram. Ukipita kwenye Insta story kule utakuta hii video ya Tanasha na NJ. Unaona bwana, ya Tanasha na NJ na hapa tu ameandika hii ni TBT by the way, kwa manake sio hii video manake sio sasa hivi, inaonekana ni ya hapo nyuma kidogo. Unaona bwana, so Tanasha bwana ameweza kuiposti hii video na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee, na vile ambavyo Tanasha kwa sasa ana furaha kweli kweli. Kwa hivyo ni mara nyingi anamposti sana mtoto wake kwa sababu amemaliza ugomvi ambao ulikuwepo kati ya yeye Tanasha Donna Oketch pamoja na familia ya kwake Diamond Platnumz na Diamond mwenyewe. Unaona bwana, sivyo wako safi kwenye mitandao, wamejifollow tena na wanasapotiana kwenye kila kitu. Huyu akaja akasema wao wanaume tafuteni wanawake wazuri mzae nao. Anasema mmeona chuma hicho, hata Tiffah haingii hapo. Hii ndiyo roho ya Mama Dangote. Huyu akaja sasa kwamba acha kubagua watoto wewe. Huyu akasema kwamba acha hizo, nyinyi ndio mnafanya watoto watukanwe bure huko mitandaoni. Huyu akasema kwamba unaonekana una roho chafu sana wewe. Kwa sababu kwamba sikia wewe mjinga wa buza. Anasema kwamba na chuki ya kufananisha watoto wa matajiri. Anasema kwamba anasemaje, danga taratibu, acha ubaguzi kwa watoto. Huyu akaja akasema kwamba itakuwa unanijua wewe. Kwamba itakuwa unanijua wewe leo ndo nikupitie du. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, anasema jamani sijabagua lakini nyie si mnaona chuma hicho. So huyu hapa amewajibu wale wote ambao wanamwambia kwamba kubagua watoto, kusema eti Tiffah haingii kwa NJ, huo ni ubaguzi. Huyu akasema kwamba mwanamke hauna aibu kabisa kubagua watoto, shame on you. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Mama Dangote ndo kakutuma utuambie hivyo au wewe ndo semaji la familia? Kwa sababu kwamba Tanzania wachawi jamani, watu wana roho mbaya sana kama wachawi. Kwa sababu kwamba sasa T kaingia vipi hapo? Kwani T ana ubaya gani? Anasema kwamba mnasifia watoto wa kiume uzuri, tena wa macho ya mama yake, mbona mnahatarisha maisha yake? Anasema mumkome T wetu. Huyu akasema pia kwamba nasemaje huyu? Huyu akasema pia kwamba huyo mtoto bwana ni Tanasha kabisa. Skin kwamba ni Tanasha kabisa skin color baba yake. Huyu akasema kwamba do you know the meaning of skin color? Huyu akasema kwamba you stupid or what? Skin color it's just like skin. Okay, anasema kwamba don't bring nonsense to this page, okay. So hapa ameanza kubishana kwa sababu kwamba ndio nini jamani, umeandika why can't you stop wasting your time here. Anasema kwamba and find the way to go back to school. So ndio hivyo hapo ameanza kubishana. Huyu aliyesema skin color kwamba huyu mtoto ni Tanasha kabisa skin color baba yake. So huyu hapa akaja akamwambia kwamba do you know the meaning of skin color? Huyu akasema pia kwamba there is a Tanasha in this boy, kwa sababu kwamba exactly, kwa sababu kwamba like na 90%. Huyu akasema kwamba hii huyu ni Chibu aisee, kwamba huyu ni Chibu ameoshewa jinsi hivyo. Huyu akaja akasema kwamba kuna anasema kuna kautifa nimekaona jamani. Kwa sababu kwamba mimi nilijua ni Tiffah, kwa sababu kwamba wacheni uongo bwana, huyu mtoto afanani na Tiffah. Kwa sababu kwamba angalia midomo, ni Tiffah mtupu. Kwa sababu kwamba mdomo na macho ni Tiffah mtupu. Kwa sababu kwamba wanaforce wafanane ila watu bwana. Huyu akaja akasema kwamba hukwenda London kwani wewe na ukoo wako? Huyu akasema kwamba international schools zimefungwa lini? Huyu akasema kwamba enyewe kids kwamba enyewe kids. Ana maana gani huyu? Kwamba ona sasa jamani, mlimtuse huyo mtoto, leo mnamuita handsome. Huyu akasema kwamba kweli kabisa mtoto amerembeka hatari. Mwanzo alisema eti ni mtoto wa Mwijaku. Huyu akasema pia kwamba no reform no election. Huyu akaja akasema mpaka kwa mtoto jamani, nimecheka sana ise. Mbona sasa hivi jamani amekuwa Tanasha mtupu, ametoka kabisa kwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema yani kabisa, oh my god, this boy is so cute. Kwa sababu kwamba very very cute. Kwa sababu kwamba anafanana sana na Tanasha huyo mtoto. Kwa sababu kwamba hapana, Kwamba hapa kafanana na Tanasha juu ya filter. Kwa sababu kwamba isee sura ya Tanasha ipo na ya babake ipo, so cute mashallah, handsome NJ, so cute mashallah, ukimuona tu unajua baba ni Chibu na mama ni Tanasha Donna Oketch, so cute. Huyu akaja akasema akili ni ya Kenya, kwa sababu kwamba hii ndo connection ya Kenya, handsome boy. Kwa sababu kwamba ameanza kuchukua sura ya mama yake. Kwa sababu kwamba the older we get the cuter we become. Nasibu nao confusing us. Yani kama Simba kidogo mama yake, alafu pia namuona Tiffah. Ise, nimekorogeka. So huyu hapa anasema yeye anawaona wote, anamuona Nasibu, anamuona Simba, anamuona mama yake ambaye ni Tanasha, anamuona Tiffah pia kwa NJ. Yakasa pia kwamba kiukweli nimekumisi sana sweetheart, cute baby. Please mama NJ, usimfiche sana huyu mtoto, tunamisi sana ise. Tanasha Donna Oketch, thank you for the NJ picture. Yakasa pia kwamba ise huyu ndio Diamond Platnumz mtupu. Yakasa kwamba our online nephew, kwa sababu kwamba mtoto ana macho mazuri kama ya mama yake. My angel, Nasibu nilikumisi sana, kadri unavyozidi kukua ndo unazidi kufanana sana na baba yako. Diamond rudi huku, cheki himali. Our pretty baby, mama mtupu sasa, very grown, alhamdulillah. May Allah protect you from the evil. Kwa sababu kwamba ila huyo mtoto bwana HB wa mara ise. Yaani huyu mtoto amefanana sana na Tiffah baba yake, ukimwangalia mpaka na Esma pia yumo kwa ndani. Do. Yakaja akasema Mungu akutunze mtoto mdogo ukafanya yako baadaye. Simba la Masimba, cutest boy anasema wow, mbona anaenda kwa Tanasha sasa hivi? Kwa sababu kwamba kwa hiyo ndo anajiandaa mtoto mzuri kwenda London pia kumfuata baba yake, ama been waiting for you to post kaboy. Anasema hapo hujaibiwa Nasibu. Huyo mtoto ni wetu.